Wakristo, haleluya. Swali inajibu kwanza alafu niendelee. Anasema hili Kristo ni jina la Yesu. Je, ni kweli ama sio kweli? Naam, ni kweli. Kwa nini ni kweli? Sisi tunasema Yesu ni Kristo na Kristo ndiyo njia yetu. Yesu ni Kristo na Kristo ndiyo njia yetu.
Yetu.
Katika majina ya Allah mojawapo ni As-Salam. Yaani Allah As-Salam ni moja ya jina lake. Lakini baada ya salamu pia ni salamu na piana hawa. Yaani hashangai kwamba assalamu alaikum, neno assalamu ni jina la Allah, lakini pia anapeana hai. Hiyo hata hashangai, ila kwanza anashangaa Yesu liwe jina alafu awe dini. Mbona Mazinge tangu unazeka vibaya mzee wangu Mazinge? Yaani asalamu ni jina la Allah, bado asalamu pia anapeana hai. Jamani, kwa hivi leo nimesikia uongo ambao nimeushangaa. Kitabu kimesomwa hapo, eti Nuhu aliwahusia wanawe waende wakaiji kwenye nyumba ile ya Alkaba, wakati Ibrahim na mwanae Ishmaili waliinua kuta, hawakujenga ile nyumba, alafu Nuhu ameishi kabla ya Ibrahim. Yaani Nuhu kabla Ibrahimu ila Alkaba ilikuwepo, alafu Ibrahim Alkaba hakuwepo. Mbona kwa waongo Waislamu nyie? Yaani ile Alkaba yetu wakati wa Nuhu ipo inaenda kuijiwa, kwa Ibrahimu haipo. Ah, huu mbona mtihani? Alafu iko hivi, ile Alkaba imejengwa wakati wa Muhammadi. Muwa kweli Waislamu, palitokea pale ugomvi, koo zilikuwa ziko nne, wanagombea lile koo, nani aweke lile jiwe jeusi pale? Anasema kwamba akana awala dakhala, uwaka kuingia msikitini ndio hao ya hakimu wao. Alipoingia Umar akasemaje? Hadha aswadiqul amin, huyu ni kweli mwaminifu, tumemridhia. Likatua jiwe jeusi pale kwa mara ya kwanza wakati wa Muhammad. Wakati wa Nuhu jiwe jeusi lilikuwa lipo. Mungu wa kweli Waislamu. Hoja imeulizwa kuhusu jiwe jeusi, unaniambia eti wakati wa Nuhu. Mazinge anasema hivi, hii swala la shetani ni kweli alisilimishwa kwa sababu Yesu alimshindwa, kwa Muhammad kamuweza. Sasa jiuliza, kama Muhammad kamuweza, mbona kila mwaka mnakwenda kumpiga mawe Muislamu mwenzenu kule Maka? Si kasilimu huyo? Yaani kila mwaka mnampiga mawe Muislamu mwenzenu, mna balaa nyie. Yaani nyie hatari nyie. Yaani kila mwaka mnapiga usikasilimu akawezwa. Jamani, msimpige Muislamu mwenzenu. Alafu na Waislamu kabla ya kusoma Qur'ani wanaanza vipi? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yaani wanajikinga kwa Mwenyezi Mungu dhidi ya shetani aliyesilimu. Wana balaa jamaa. Yaani wananuka silimu hapo kinga naye. Mbona msomeki Waislamu? Jamani, iko hivi. Sule katoa aya 12:5 kitabu cha Kumbukumbu Torati. Imesema nawe uende huko. Huyu Hamidu akachomeka kila mwaka. Huyu amekaa kimya mwenyekiti alivyokuwa mnafiki. Neno kila mwaka alipo. Je, walipoambiwa waende huko, huko wapi? Ilikuwa ni Maka wapi? Nyakati wa Pili 6:5. Soma hapo. Mbona kwa Biblia Walipoambiwa waende huko.
Nyakati wa Pili
Yaani kabisa Mungu aruhusu Maka. Ah, Waislamu jamani. Mbona mna hatari? Sasa nishajibu. Ni kweli kwamba Kristo ni jina la nani? Jina la Yesu. Na majina yote huwa yana maana kama uelewi wewe. Yaani tukizungumzia dini ikapewa jina, ile jina linakuwa lina maana. Tena sisi wa Kristo uzuri wetu sisi. Sisi wa Kristo raha yetu. Huyu Yesu ambaye ni Kristo, ambaye ni dini yetu sisi, yeye yuko hai. Ameenda zake mbinguni kwenda kuandaa mahali. Mara pia atakuja kutuchukua. Lakini huwa wenzetu mpaka leo yuko Madina kalala. Sasa jiulizeni sasa, huyu Yesu yuko mbinguni na nyinyi mnakubali, ambaye sisi tunamfuata sisi Kristo yuko hai mpaka leo, lakini nyinyi kiongozi wenu mpaka leo yuko Madina kalala pale. Soma hiyo aya.
6:5.
Nasemaje?
Tangu siku ile nilipowatoa watu wangu katika nchi ya Misri, sikuchagua mji wowote wa kabila zote za Israeli ili kujenga nyumba jina langu liwe Humo, Wala sikuchagua mtu yoyote awe mkuu juu ya watu wangu Israeli.
Tangu siku ile ndiyo, ndiyo, Endelea. Ndio. Endelea.
Lakini nimeuchagua Yerusalemu, Jina langu liwe humo.
Nini? Amechagua Yerusalemu, sio Maka. Wa Kristo, haleluya.
Amen.
Nataka niulizie Profesa Habibu Othman Mazinge, je, kaelewa jawabu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wewe ulikuwa mnapoteza muda hapa toka asubuhi. Si jibu umetoa hapa. Kristo ni jina. Sasa mnavyowadanganya hawa ni dini. Hawa jamaa vipi hao? Kristo ni jina. Haiwezekani duniani jina la mtu likawa dini. Impossible. Impossible. Alafu anauliza Muhammad kamsimisha. Kwa nini mnaenda kumpiga mawe? Kwani Yesu hakupigwa mawe? Nyinyi wa Kristo, Yesu hajapigwa mawe? Alafu kisha silimu, ile sifa yako ya kwanza unaacha. 6:70 Yohana. Nauliza B. 6:70 Yohana.
Yesu akasema, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani?
Je, na he Na mwanafunzi wa Yesu mmoja alikuwa shetani. Mlikuwa hamjamuona huyu? Huyu hamjamuona au? Hamjamuona. Sasa kwa kuwa mmemaliza kusema Kristo ni jina, 11:29 Mathayo, conclusion na conclude.
11
29 Mathayo.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Naam, safi, ni nani? Yesu anasema tujifunze kwake kwa kuwa ni mpole na mnyenyekevu. Naomba aya kwenye Biblia, Yesu kasema jina langu ni dini.
Jina langu.
Naomba aya kwenye Biblia, Yesu anasema jina langu la Yesu au Kristo ni dini ya Mungu.
Takbir!
Dakika zangu hazijaisha, dakika zangu hazijaisha. Kwa kuwa Kristo ni jina na Yesu kasema tujifundishe kwake ili mtukonvisi sisi tuwe wa Kristo. Naomba aya Yesu alivyosema katika Biblia kwamba jina langu Kristo ni dini ya Mungu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu ala Muhammad. Ndio Profesa Habibu Othman Mazinge. Kwako mwenyekiti mwenza.
Asante mwenyekiti. Ngoja nimpandishe rafiki yake Mazinge Francis Tasha. Maana hawa ni marafiki tena. Mazinge aliapa kuwa Mkristo katika wana mpaka leo hajabatizwa. Haya, karibu.
Unajua, kwanza Mazinge aliuliza swali na akatoa aya. Usipokuwa makini kusikiliza utashangaa. Alisema hivi katika Yohana 4:25, yule mwanamke anamuuliza Yesu, mwanamke Msamaria, tunajua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo. Kwa hivyo yule anayekuja ndiye anayeitwa Kristo. Yesu akasema anayesema nawe ndiye. Kwa hivyo Kristo ni Yesu. Na Yesu anasema 14:6 anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hivyo wale wanaomfuata Yesu wanamfuata Kristo. Hivyo wanaitwa Wakristo kwa kuwa ni wafuasi wa Kristo. Tano, nisaidie kitabu cha Qur'ani, Qur'ani 5 ngapi? Barwani 47.
5:47.
Ndio.
Na sisi wafuasi wa Isa.
tuliwaamrisha Tuliwaamrisha wafuasi wa Isa.
Yani watu wa Injili.
Watu wa Injili.
Wa Kristo.
Kumbe wafuasi wa Yesu ni watu wa Injili. Wanaitwaje?
Wa Kristo.
Kristo ni nani?
Yesu.
Bas, hivyo tu Mazinge ndio haelewi. Alafu Mazinge akasema kwanza amemaliza mada. Mimi hata sijui mnabaki Waislamu mkifanyaje. Huyu amesema Yesu hakumsilimisha shetani.
Lakini Muhammadi alimsilimisha shetani. Kwa hivyo leo ukiulizwa dini ya shetani ni gani, unasema Uislamu.
Islam.
Sasa utatukonvinzije sisi tutoke katika imani ya Kikristo tuje kwa dini ya shetani? Inaingia kwa akili? Mathayo 4:10. Tena amesema yeye, nyinyi ni mashahidi, amesema. Si ati ya kwamba namwekelea, si yako hapa. Amesema Yesu kashindwa. Yesu kasilimisha, Muhammad kasilimisha shetani huyu.
Mathayo 4:10.
4:10 Mathayo.
Inasema hivi, ndipo Yesu alipomwambia,
Ndio. Yesu alimwambiaje?
nenda zako shetani.
Kwa hivyo Yesu alimfukuza Muhammad akamsilimisha.
Shetani. Shetani.
Jawabu nayo. Jawabu nayo tena kamaliza. Alafu msomaji, hebu nisaidie Alulu Almarijani.
Mwalimu,
Uko naye?
Lulu
Hadithi ya 1708. Ndio naona mtume anasema nyinyi lazima mfuate njia ya waliokuwa kabla yenu mpaka mkuwe wa Kristo, mpaka mkuwe wa Kristo. Ramadhani. Wewe unataka kuniambia unakaa dini ambayo shetani yuko ndani kabisa, ndio unasema Allahu akbar, shetani yako hapo nyuma na yeye. Soma hiyo Alulu Almarijani
Al-Marjani. Hadithi ya ngapi mwalimu?
1708.
1700.
1708. Hadithi ya 1708. Naona eh? Mimi jibu nimeshalitoa, jibu nimeshalitoa. Alafu kuna kitu moja nimejua leo. Unaona yeye Dr. Sule, tukisema tu akae pale peke yake, atoke hapa anakushiwa. Mimi nimeshajua anakushiwa na hawa. Kwanza huyu bogo huyu. Huyu bogo ndiye anamkoshikoshi, anaenda hapa na wewe nakwambia hivi Sule. Tuweke hata kama itakuwa ni miezi mbili na kuja na hapa tatu.
Inasema
Tuweke alafu ukae kando pale peke yako. Wewe nikiwa sitakubatiza uniulize wewe. Ni hao tu wanakukoroga akili. Soma hiyo.
hadithi ya Abu Sa'id Khudri radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama Amesema, Wallahi mutazifuata njia za waliokuwa kabla yenu,
Ndio. Anasemaje? Ndio. Warahi nyinyi mtafuata njia za waliokuwa kabla yenu, shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa, kiasi kuwa
shubri kwa shubri, dhiraa kwa dhiraa, kiasi kuwa hata kama wataingia katika shimo la mburukenge Mutawafuata.
mtafanyaje? Kwa hivyo Waislamu lazima watafuata njia za waliokuwa kabla yao, shubiri shubiri. Maliza.
Tukasema, ewe Mtume wa Allah, unawakusudia Mayahudi na Wakristo?
Tukasema,
Akasema,
Akasema,
ndiyo.
Kumbe mtume alisema
Ndiyo,
watafuata waliokuwa kabla yao.
Kabla yao.
Sasa wewe niambie Sule, mtume anakuambia lazima utafuata njia ya waliokuwa kabla yenu, na ni sisi wa Kristo. Sasa mnabaki Uislamu mkifanya nini?
Angu habari za jioni. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu na wale wengine, habari zenu pia. Vizuri sana. Katika kujifunza kwangu mahali hapa nimegundua vitu vitatu kama sio vinne. Kimojawapo ni kwamba mhadhiri Dr. Sule alisisitiza sana kwamba mdahalo huu ulipaswa uwe ni mdahalo wa kielimu. Lakini nimemshangaa sana akitumia quotations ambazo hazina authority, hazina mamlaka. Kwa sababu gani? Kwa mfano, sidhani kama ingekuwa ni sahihi hapa ningetumia aya za shetani za Rushdie, isingekubalika. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu haijengi katika maana ya mjadala. Kutumia kile kitabu alichokitumia yeye, na amuona kama amepungukiwa kidogo katika swala la kielimu, kwa sababu elimu ya mjadala, ninaamini yeye anafahamu kitu kinaitwa dissertation. Dissertation huwezi ukakoti kitu chochote ambacho hakina mamlaka Hilo ni la kwanza, lakini la pili lake ni hili. Mjadala wetu umejengwa katika Uislamu na Ukristo, lakini wale walioko kwenye upande uliodhaniwa ni Ukristo wameainisha vizuri kwamba ni kosa kusema Ukristo, dini yetu ni Kristo. Ndivyo walivyoainisha hivi. Kwa hiyo kama ni mjadala wa kielimu na watu wamesoma, wangetumia definition au maana ile iliyotolewa na wale wahusika na vitabu vyao. Kufanya vinginevyo ni uongo, na uongo ni dhambi. Yakobo 2 aya ya 10 na 11. Katika Ukristo kuna sheria moja ya kusema kwamba huwezi ukapata 90 ukasema umefaulu. Aliyepata 0 na aliyepata 90.
Inasema, kwa maana mtu awe yoyote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
Naam. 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 Naam.
Kwa maana yeye aliyesema usiibe pia alisema usiue. Ijapo
Muda umeisha au? Okay, asante. Swali langu limejengwa katika aya ile ya Korani 3:19.
inasema hakika dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ninataka kumuuliza dokta kwa namna ile ile ya kielimu. Aya hiyo kwa Kiarabu inasema ndivyo hivyo hivyo? Je, hakuna nyongeza yoyote au? Ninaomba isome kwa Kiarabu.
Inna dina inda Allahi al-Islamu, dini mbele ya Mungu ni Uislamu.
Sasa neno la haki iliko wapi?
Haki.
Au tunaweza tukasema kwamba kwa sababu dini ya Kiislamu inaruhusu kusema uongo, na kama inaruhusu kusema uongo kama ilivyoainishwa katika ukurasa wa 57 hadithi ya 855,
Neno haki. Aya iko wapi? Inasema munaweza ruhusiwa kusema uongo katika jambo linaloleta manufaa kwa Waislamu au jambo la kuwapatanisha Waislamu.
hatuoni kwamba sasa ni kwamba hapa tunazungumzia Mungu wawili wa tofauti katika maana ya kusema kwamba huyu haruhusu uongo kabisa, huyu anaruhusu uongo katika maana hiyo. Ninaomba.
Asante Mazinge kuwa na subira. Wazee wangu msirukeruke namna hiyo. Tulimpa Ngaliba dakika 4.5. Mimi mwenyewe nikamsema usimzuilie amalize, sababu alikuwa anaongea taratibu sana Ngaliba. Baba yake alikuwa anaongea kwa kasi, baba yake nimesikiza sana na siri zake ninazo. Sasa huyu ninapiga kelele kwa mchungaji wangu, mwache amalize. Kuna muda ule tunaweka heshima ya wazee kama tulivyomuongezea Mazinge. Okay, kuna taarifa nyingine hapa, nasikia kuna muumini tena, hiyo ataliangalia mwenyekiti wangu, haifai kuweka ushabiki. Basi kwa sababu tulipatana tukaheshimu mawazo ya walimu wetu kwamba tuwe na maswali moja moja bila muda wa nyongeza, basi ningempa mwenyekiti ampandishe mwalimu wa kujibu swali hilo la mzee, nafikiri limeeleweka, si ndio?
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Basi naomba waulizaji maswali wawe makini katika kuchunga muda, hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, na shutuma zinaletwa hapa, japo wengine wote hatujazisikia, naomba tukizileta tuwe makini pia. Tusiwapigie watu kelele aidha wakiwa wanauliza maswali au kujibu hoja. Tutulie, ila furaha haikatazi, furaha haikatazi. Tuchunge muda, muda ukifika ukigongewa, ukipewa fursa ya kuuliza maswali, basi so unaenda aya nyingine, malizia aya uliyoitoa kujenga swali lako, tutaendelea na mdahalo, na huo ndio mdahalo wa kielimu. Inshallah kwa muda huu namleta Dr. Sule, mwalimu Sheikh Suleiman Mbogo. Basi fale tafadhali mashkura, karibu. Msaidie. Huenda akawa ex pastor akasilimu huyo. Karibu Sheikh Suleiman Mbogo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mimi nadhani kwa watu ambao wamehudhuria na wanaotazama wameshuhudia ukweli wa Uislamu. Kuanzia mwanzo wa hoja alizokuwa anazileta Dr. Sule, majibu na kujibizana, mpaka tunafikia wakati wa mwisho tunaambiwa tupeane swali la walimu la mwisho mwisho moja moja na bila nyongeza. Hakuna haya hata moja mpaka leo kwamba Ukristo dini ya Mungu mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Nilitegemea mchungaji aliyekuja kuuliza labda wasaidie vijana wake aya hii hapa. Cha ajabu, cha ajabu mzee wangu huyu kaja kutoa Qur'ani sura ya 3 aya ya 19 kwamba hakika dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa nashangaa, ina maana wewe ulikuwa hujamuelewa mwalimu wako au umemuelewa sana Dr. Sule? Yaani akaja kukazia kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini?
Uislamu.
Waislamu takbir,
Allahu Akbar.
Wakristo haleluya. Hivyo hivyo.
Twende.
Sasa kabla sijajibu swali lake, kuna hoja alileta hapo. Akasema Mazinge kakubali kwamba shetani ni Muislamu. Sasa kwa akili zao, kwa sababu kule kilisoma kitabu kwamba Mkristo wa kwanza Ibilisi, kwa hiyo eti wana change eti ionekane kwamba Ibilisi ndio aliyokusudiwa. 612 Qur'ani, sipoteze muda kwanza. Lazima nisafishe mazingira hapa.
Na namna hivi tumemfanyia kila nabii maadui, nao ni mashetani katika watu na mashetani katika majini.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Kwa hiyo mashetani wapo katika watu, ndio ile 670 Yohana. Yesu alikuwa na mwanafunzi mmoja ni shetani. Sasa tuambieni, Yuda alikuwa ni jini? Si alikuwa ni mwanadamu?
Na
Kwa hiyo unaposhuka chini. Shuka chini.
inasema katika maelezo ya aya hii walifanya ni ya 113, wametia ukafiri wao, mwingine wa kukataa viumbe vinavyoitwa majini.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Endelea.
Kila Muislamu anajua kuwa kuna malaika na binadamu na majini na wengineo, na kila mmoja katika hao ameumbwa kwa vitu yani asivyoumbiwa mwingine.
Aha. Ndio. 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 Aha. Aha. Ndio. Aha.
Malaika wameumbwa kwa nuru, binadamu Qurani yote inaeleza kwamba ameumbwa kwa udongo, na majini wameumbwa kwa moto.
Ndio. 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 Inasemaje? Maliza. Aha. Ndio.
Qurani yote
Ndio.
imezidi kutaja kwamba kwa binadamu kuwa wameumbwa na mintini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aha.
Inatosha. Kwa hiyo kila unaposikia sifa ya jini, jini ni kiumbe, ulisikia shetani kama vile kusema jambazi. Sasa uwezo ukatuambia jambazi ni Muislamu au ni Mkristo. Jambazi anaweza akawa Muislamu na akawa ni Muislamu au Mkristo. Sasa hii ni sifa. Kwa hiyo unaposikia shetani, maana yake ni mtu ambaye alifanya matendo machafu, baada ya kusilimu akageuka akawa miongoni mwa watu wema. Huu ndio maana ya Sheikh Mazinge alichokusudia. Kwa hiyo msigeuze Kiswahili kwamba Muhammad kamsilimisha shetani. Twende kwa pasta. Twende kwa pasta.
Yesu, kitabu cha Pasta kinasema Yesu, ukurasa wa 136.
Yesu. Soma ukurasa ngapi? Ukurasa ngapi? Ehe. Inasemaje?
Ukurasa wa 136 unasema Yesu amembatiza shetani
Unasemaje? Yesu. Yesu amembatiza shetani. Aha.
akawa Mkristo.
Akawa Mkristo.
Takbir.
Hapa mpango wa kukataa vitabu hakuna. Ukitaka kujua Waislamu na wakumbusha, katika matangazo Ndacha aliwahi kumkosoa Sule aliposema kwamba sisi tunataka ushahidi wa Uislamu na Ukristo utoke ndani ya vitabu. Akasema shule huo uoga. Shule huo uoga, acha vitabu viseme. Leo tumeona jana wamekataa Biblia Imprimatur, wamekataa Biblia ya Afrika, wamekataa vitabu. Alafu leo mchungaji anakuja kuuliza swali kwamba kwa nini Sule unatumia vitabu vingine, nilijua wewe unasema vizuri, wakati walimu wako, ili usiwe mnafiki ule kuja kuuliza swali, walimu wako walitumia kitabu Upanga Mkali, Alulu Almarijani, Mayunga. Sasa hapa Mayunga ndio Qurani. Kwa hiyo kama ungekuwa mkweli ungemkosoa mwalimu wako. Kwa hiyo swali lako litakuwa limekufa kifo cha kawaida kwa sababu umekwepa majukumu. Maliza.
Siku moja Yesu mwenyewe
Siku moja Yesu mwenyewe
alijiwa na shetani ambaye
alijiwa na shetani ambaye
ameandamana naye pepo mwingine mchafu.
aliandamana naye pepo mchafu.
Yesu akawapokea kwa heshima kubwa sana,
Yesu akawapokea mashetani kwa heshima kubwa kabisa.
kisha akawahubiria habari njema na Injili,
Akawahubiria habari njema.
wakamsikiliza,
Wakamsikiliza,
wakakubali.
wakakubali. Waislamu takbir! Na ndio maana leo 3:11 Marko, usisahau 3:11 Marko. Na
Kila pepo wachafu walipomwona Bwana Yesu walisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
wakasema. Kwa hiyo namalizia na mimi alizidisha dakika 4 huyo. Kwa mujibu wa maandiko Marko 3:11, pepo mchafu yani shetani kila alipomwona Yesu alilia kwa sauti kuu akisema Yesu ni mwana wa Mungu. Kila anayesema Yesu mwana wa Mungu mkono juu. Si hao hapo mashetani nyie vipi?
Wale
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Si hao hapo. Mbona hawajakataa? Salamu alaykum.
warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar.
Ni muda wa kwetu sisi pia kuuliza swali. Nasema tunakwenda kufunga mdahalo huu wa kielimu. Ni muda wa kwetu sisi pia kuuliza swali la nyongeza, na walimu ninao wengi sana.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashukuru tena kwa kupata nafasi kuweza kuuliza swali. Hebu kwanza Qur'ani sura ya 15 aya ya 2. Hili ni tangazo la Mwenyezi Mungu.
15:2.
15:2 Qur'an.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
15:2 Qur'ani inasema hivi.
Inasemaje?
Mara nyingi wale waliokufuru,
Mara nyingi sikilizeni vizuri Waislamu na Wakristo na wale ambao mnatazama. Qur'ani Mwenyezi Mungu anatupa ripoti. Rudia tena.
mara nyingi wale waliokufuru
Mara nyingi wale waliokufuru,
watatamani huko motoni, watatamani huko motoni
sikilizeni vizuri, rudia, watatamani huko motoni.
lau wangelikuwa Waislamu.
Unaona hayo? Kwa hiyo tahadhari Mungu anaitangaza kwamba mara nyingi wale waliokufuru, yani mwenyekiti pamoja na Ndacha na wenzenu, kwamba wale waliokufuru watatamani huko motoni lau wangelikuwa Waislamu. Maliza
Basi inasema
basi. Aha.
waache wale chakula chao na wafurahi, na liwadanganye tumaini lao la uongo la kuwa wataghufiliwa.
Aha. Ndio. Ndio. Watafanyaje? Sasa kuna tumaini la uongo hapa limetangazwa kwamba Ukristo dini ya Mungu kwenye mdomo tu, lakini kwenye maandiko hakuna. Mpaka tunafunga mkutano hakuna aya ya aina yoyote ambayo imetolewa ndani ya Biblia. Kwa hiyo kama mkiamua kukomaa, nyinyi komaeni tu, lakini andiko hakuna. Nyinyi endeleeni kukomaa hivyo hivyo, lakini Mungu anasema ole wenu mkiwa motoni mtalalamika. Sisi tumejitoa dhima, tumefikisha ujumbe. Mkiamua kwenda motoni, shauri yenu. Sasa swali langu dogo tu, nenda kitabu cha pasta hicho. Hamna kukataa vitabu hapa.
Hamna kukataa kitabu hapa.
Wewe umetoa upanga mkali, hatujakataa. Umetoa mayunga, hatujakataa. Hakuna mpango wa kukataa kitabu hapa. Mkiona kinawagonga mnakataa. Soma ukurasa wa 57 hapo. Soma chini hapo. Kwenye 157.
Ukurasa 157
157 ule ule mnakataa vitabu hapo.
au 157.
Alafu mnaomba mdahalo na Dr. Sule. Yaani leo Ndacha amechoka. Anatamani
Asili ya Ukristo. Ukristo wa leo unatokana na upagani wa zamani.
Ukristo wa leo unatokana na upagani wa zamani.
Wapagani wa Asia, Marekani na Ulaya wametuletea upagani tukakumbatia, tukizani ya kwamba ni dini ya Mungu, kumbe ni ukafiri.
Wapagani wa Asia, Marekani na Ulaya. Tosha, subiri. Kumbe sasa ili huyu pasta aonekane muongo, na ndio maana sisi swali letu linastiki kwenye hoja. Mna kawaida nasema mbona fulani kauliza hilo hilo, hamjajibu. Sasa mnatakiwa muionyeshe dunia kwamba Ukristo dini ya Mungu ili watu wafate. Swali, kwa mujibu wa maelezo hayo hapo, ili pasta aonekane muongo, aya gani ndani ya Biblia Ukristo ni dini ya Mungu? Ndio swali letu leo na ndio mada hapo. Kwa hiyo tunaomba msikwepe kwamba mmeuliza sana, ndio tutataka mjibu ili watu wajue aya gani ndani ya Biblia Ukristo dini ya Mungu. Hatujauliza wafuasi, hata Yanga wana wafuasi lakini wana dini zao.
Chadema wana wafuasi lakini wana dini zao. Hatuulizi wafuasi wa Yesu, tunauliza dini. Aya gani Ukristo ni dini ya Mungu kwa mujibu wa aya? Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Islam takbir. Swali limeeleweka kwako mwenyekiti mwenza, karibu.
Asante mwenyekiti mwenza. Hii mada iliisha wakati ule wa Mazinge na Ndacha hapa. Mazinge alimaliza mada. Kwa hiyo mwishoni hapa tunaenda kusakafia na kwenda nyumbani. Mwalimu jiandae pale. Mbogo, naona una hasira mpaka unavunja protocol kwa mkutano. Utafikiri wewe si miongoni mwa wale walioandaa mkutano. Punguza kidogo jaziba Mbogo, maana gharama zinakusubiria mbele. Sule na Ndacha imekuwa katika eneo kwamba la kusaidiwa limekuwa bila bila. Wamepanda Mazinge, kapanda mtoto wa Ngaliba, Kuria, kapanda Mbogo. Sisi ni walimu wawili tu. Basi Mungu apewe sifa. Karibu Bwana Mbogo, Bwana Abel Shiliwa.
Wakristo, haleluya. Unajua yanashindwa kuelewa Waislamu. Hao ndio ile sumum bukumun umyun fahum la yarji'un. Inawezekana kawa ni viziwi na vipofu hawa. Yaani kila anayekuja anazungumza swali ambalo ulishajibu tangu mwanzo. Yaani hoja mmeka nyinyi Waislamu, hoja gani? Nauliza hivi, kati ya Ukristo na Uislamu ipi dini ya haki? Hoja ni ya nani? Ni ya Waislamu. Katika majibu ya Ndacha tangu mwanzo akasema hivi, sisi kama Wakristo, Yesu ndiye nani? Yesu ndiye njia, ndiyo dini yetu. Sisi ni Wakristo. Ukristo ni tabia ya, atoa mfano, kuna Tanzania na Utanzania. Yaani kila akijibiwa si hawasikii au ni makusudi. Yaani maelezo tangu mwanzo ya Ndacha, Kristo Yesu ndiye dini, ndiye njia. Alafu kuna Wakristo na kuna Ukristo ambao ni tabia ya Mkristo. Majibu ya tangu mwanzo. Kila anayekuja hapa tunaomba aya Ukristo. Jamani, hivi majibu ameyasikia au ndio upofu? Jamani, kwa hivi nimpongeze kwanza Suleiman Mbogo. Asema hivi, Mwenyezi Mungu kamwekea kila nabii maadui, nao ni mashetani katika watu na mashetani katika majini. Akasema Yuda Iskariote huyu alikuwa ni shetani katika watu, kumbe Yuda aliweka na Allah, mimi nilikuwa sijui. Kwa kumbe Yuda kumsaliti Yesu aliweka na Allah. Ndio nimejua leo hapa kwa mujibu wa Mbogo kwamba yeye Allah alimwekea Yuda ili Yuda msaliti Yesu asulubiwe. Kwa mujibu wa Mbogo, mimi nilikuwa sijui, nimejua leo. Asante Suleiman Mbogo. Hiyo ni ya kwanza. Akasema hivi, yule shetani kule kwa Muhammadi ni kwa alisilimu, ila alikuwa ni mtu wa kitabu kinasema hivi, ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa walishindwa kumshinda shetani. Maana shetani huyu ni yule wa Adamu na Hawa, sio mtu wewe, ni yule mwenyewe muhusika yule ambaye amempiga mawe kule Maka. Huyo kasilimu wa kwenu. Huyo wa kwenu. Hii ngoma ya kwenu hii anayo msomaji. Qur'ani 10:102 Qur'an.
Niko Qur'ani 10:102
Jamani sasa, jamani, hebu muangalieni Muhammad ambaye ndiyo mwenye Uislamu na dini ya haki ambayo ni Uislamu. Huyu Muhammad mwisho wake na hawa Waislamu utakuwa ni wapi? Qur'ani 10:102 Qur'an. Soma hiyo aya.
inasema hivi, katika 10:102 kitabu ni cha Qur'ani, basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Ehe. Kinasemaje? Basi ila ndiyo wanasubiria nyingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu kwa kabla yao. Ufanuzi wake unasemaje? Ufanuzi wake inasemaje?
Inasema hivi, ukimuona mwenziwe
Jamani, ukimuona mwenzio
amenyolewa kwa jambo hilo hilo unalolifanya, basi katie maji upesi kichwa chako,
ehe basi si kwanza wanaambiwa Waislamu hivi, ukimuona mwenzio ananyoa jambo ulilofanya, katie maji upesi kichwani. Kwa nini?
kwani na wewe utanyolewa.
Kwani na ndio maana Waislamu kila wakati wa swala wanatia maji kichwani. Lengo nini? Wanasubiria kunyolewa kama Muhammadi ile siku ya mwisho, kwa maana nao pia katika siku za adhabu wanasubiria, wanatia maji kichwani ili wanyolewe. Lakini sisi tukiwa na Yesu tunakuwaje? 8:2 kitabu cha Warumi. Sikiza, yani ukiwa na Yesu kuna raha bwana.
Warumi 8:2 inasema hivi, kitabu ni cha Warumi 8 mstari wake wa 2.
Eti motoni. Nasemaje? Yeah. Muhammad anasubiria adhabu. Na ndio maana Waislamu kila siku huwa wanasema Allahumma salli ala Muhammadi wa alihi. Hey, Mwenyezi Mungu mrehemu Muhammad. Amrehemu Muhammad kwa dhambi gani? Yaani mnajua jamaa kuwa sawa ila mnakomaa tu. Ukisema Allahumma salli ala, Mwenyezi Mungu mrehemu manake muhurumie, anajua kawachia mzigo, yani anamsamehe na hakuna kusamehewa ila musu jehanamu.
Muhammad, Muhammad,
Soma 8:1 kitabu cha Warumi.
kwa sababu sheria ya Roho wa uzima.
Anza moja, 8:1.
8:1 inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu
Nasemaje? Sasa basi jamani, hakuna hukumu ya adhabu
juu yao walio katika Kristo Yesu.
Jamani, wewe Muislamu ukija kwa Yesu Kristo hakuna hukumu ya adhabu juu yako. Njoo kwa Yesu leo uwe salama. Ila ukiwa Muislamu huko unasubiria adhabu. Mimi nimechomoka mzee, unafikiri masiara nini? Wewe jehanamu mchezo. Acheni utani nyie. 5:22 kitabu cha Yohana. Nenda 27.
5:22.
Nenda 27. Unafikiri masiara nini?
5:27.
Yaani kila siku Waislamu wanamtakia Muhammad rehema. Sasa jiulize, Muhammad ndiyo kiongozi wao. Badala Muhammad awaombee rehema Waislamu, wanamuombea wao rehema. Nyinyi hamjiulizi tu Waislamu?
Naye akampa amri,
Naye akampa amri, kapewa Yesu amri gani?
ya kufanya hukumu, kwa sababu Ni mwana wa Adamu.
Endelea. Ni mwana nani? Endelea.
Msistajabie maneno hayo.
Kwa nini?
Kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini Watasikia sauti yake.
nayo mpaka Muhammad ndio watafanyaje? Sauti ya Yesu. Endelea.
Nao watatoka.
Watatoka, Kwa nini?
Waliofanya mema Kwa ufufuo wa uzima, na waliotenda mabaya Kwa ufufuo wa hukumu.
Na waliofanya mabaya Kwa nini? Manake ile siku ya mwisho ili mtu atoke kaburini mpaka aisikie sauti ya Yesu. Ndio maana Waislamu mnaambiwa hivi, Nabiullahi Isa atakuja duniani kwa mara pili. Kwa kazi gani? Kutuisha twende mbinguni, nyie ya moto njoni kwa Yesu mbaki kuwa salama.
Yes.
Takbir. Waislamu, takbir. Msiugue moyo. Takbir. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huu ndio mwisho wa mkutano wetu wa kielimu kati ya Dr. Sule na Pastor Ndacha. Haya mengine yote yaliyotokea hapa ni ile rehema ya mwenyekiti kuweza kunogesha mdahalo huu. Basi amani ipo na utulivu upo, na wote ambao wanafuatilia katika mitandao ya kijamii bila shaka mmeona mdahalo huu wa kielimu pamoja nanyi hapa. Kwa maamuzi yaliyobakia ni yenu. Kwa wale ambao walisema kwamba wanaomba tuendelee, hapana. Siku mbili tulizopanga zinatosha, labda kwa wakati mwingine Mungu akijalia. Tuko pamoja eh? Nafikiri mmefurahia. Kwa hiyo kwa ni hasara kwa ambao hawajafika. Na kama ukufika basi fuatilia katika mtandao wa kijamii ili uweze kujifunza na ufanye maamuzi kwa mdahalo huu wa kielimu. Kwa hiyo waziri wa Kiislamu, mashehe wote, jamani, tunashukuru sana kwa ujio wenu huu kumuunga Dr. Sule, na pia tunashukuru sana viongozi wa dini ya Kikristo kuja kumuunga Pastor Ndacha pamoja na waumini wa Kikristo pamoja na waumini wa Kiislamu. Kwa hiyo Sheikh Mbogo, njoo mbele hapa ili tuweze kufunga mkutano huu kwa dua na sala kwa pande zote mbili. Lakini kabla ya yote, ambaye atafanya dua leo ni Dr. Sule pamoja na Ndacha. Samani. Lakini pia si kazi yangu, lakini ningeomba pendekezo langu, kwa sababu hawa ndio nini wadau wetu wakuu. Ningeomba Ndacha karibu juu, hawa ndio watufungie kwa maombi. Ningeomba kabla, bado sijafanya ibada bado. Kwa Dr. Sule, hilo ni ombi langu, inaweza isiwe vile, lakini ningeomba uje tu uweze kutoa mawili matatu pamoja na Ndacha kwa wageni wenu ambao wanawasikiliza hapa na kule online, ili mseme mawili matatu, alafu katika dua Basi tutajipanga, lakini kwa upande wa dua kwa Wakristo ataongoza Pastor Ndacha kwa ajili ya taifa hili la Tanzania na kwa mambo mengine. Mbogo. No, karibu.
Naam, kama mlivyoweza kusikia, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo tumefikia. Tumefikishiana maneno ya Mwenyezi Mungu, tumepingana kwa hoja, hatuna ugomvi, hatuna uhasama wala chochote, kwamba sisi huwa tunapingana kwa maandiko tu, lakini hatuna uhasama. Mkutano wetu tumeanza kwa usalama na pia tumemaliza kwa usalama mkubwa. Kwa hiyo majaji ni wasikilizaji. Kwa hiyo kama kuna mtu atakuwa ameelewa vizuri, basi tunamwomba asilimu, wala sio kazi kubwa. Lakini nilipenda kwamba nimlete Dr. Sule walau azungumze maneno mawili matatu. Kwa hiyo ni vizuri angekuja, lakini kabla hajafika pia leo kuna wengine wametutembelea ambao jana hawakuwepo. Tunayo katibu, naomba katibu uje hapa nikutambulishe. Katibu huyu ndio katibu wa Umoja wa Wahadhiri Tanzania, Shekhe Abubakari Mwaipopo. Huyu hakuwa Muislamu huyu. Huyu hakuwa Muislamu huyu. Ndio matunda ya hii mihadhara. Kwa hiyo ni nafasi yake kwanza ni ajitambulishe, walau atoe salamu tu, kwa sababu alikuwa na kazi nyingine, lakini ameona mhadhara usiishe bila yeye kufika. Kwa hiyo naomba atolee salamu watu inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mlivyotambulishwa, mimi naitwa Ustadhi Abubakari Jairi Mwaipopo, mzaliwa wa Kyela mkoa wa Mbeya, na kama historia yangu ilivyo wazi, na nadhani asilimia kubwa ya wahudhuriaji katika debate hii na wale ambao watakuwa wameniona live, kama ambavyo mkutano wetu ulikuwa live, bila shaka mtakuwa mnanifahamu, sababu toka nitoe shahada kutoka katika Ukristo kuingia katika Uislamu na zaidi ya miaka 30, na kazi yangu ni hii tu ya kudhihirisha Uislamu kwamba ndio dini ya haki kama ambavyo vitabu vimetuweka wazi. Msione hizi propaganda za kinandacha hizi, wao wenyewe wanajua hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Ila wengine sasa, unajua maisha ya kule ni tofauti na huku. Huku tuko kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuja Mtume anasema dunia hii kwa Uislamu ni kama lakini sisi makazi yetu ni akhira, ndio pepo yetu. Kwa hiyo maslahi ndio ambayo yanaweka ndugu zangu hapa duniani. Ukweli ndio huo. Mimi nimetoka kwenye familia ya Kristo kindaki ndaki. Kakaangu ni askofu tena mkubwa katika makanisa makubwa Tanzania. Basi nisiongee sana. Kiufupi, mimi ndiyo katibu mkuu wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, unaitwa UWAKTA. Bahati mbaya jana sikuja, lakini leo nikona nifike kwa sababu kazi hii ndiyo kazi ambayo ya mitume na manabii, ambayo warithi wake ni wanazuoni, na kwa wahadhiri ndio wanazuoni wenyewe wa dini ya Kiislamu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam. Inshallah, shukrani. Mimi nadhani kwa muda huu nimuombe tu Daktari Dr. Sule Seif Sule, nilikuwa nakuomba tu walau useme mawili matatu kuwatolea shukurani Waislamu ambao wapo ambao wametoka nchi mbalimbali, kuna watu wamechangia, watolee neno la shukurani, pia kuitolea serikali vile vile, na useme chochote inshallah. Serikali yetu uzungumze chochote kidogo kwa muda huu mfupi ili tuweze kumaliza mkutano wetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Njoo hapa Ndacha. Binafsi nataka nimuombe Ndacha awe ridhaa, akubali kama itampendeza.
Baada ya miezi mitatu ama minne kuanzia leo tufanye mdahalo mwingine. Na wewe useme unataka tuufanye wapi, Dar es Salaam, Tanzania ama Kenya? Hebu sema unataka tuufanye wapi, mimi niko tayari.
Mimi ningetaka tuufanye Kenya. Maana tumefanya huu hapa Tanzania, sasa mwingine tuufanye Kenya.
Asante. Kwa hiyo wale wote ambao mnaangalia online hivi sasa, jiandaeni kuwa na mdahalo mwingine baada ya miezi minne kuanzia sasa nchini Kenya. Tuseme inshallah. Manake tunatarajia panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu mwezi wa 4 itakuwa baada ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tukimaliza Ramadhani tutakwenda Kenya kufanya mdahalo na ndugu yangu Bwana Pastor Ndacha. Baada ya maneno haya, kwanza nimshukuru Jafet maarufu Jeff, ukipenda Jaafar, anapenda jina la Kiislamu, mwenyekiti na katibu, mwenyekiti wa mdahalo na katibu wa Pastor Ndacha. Kwa kweli nimefarijika sana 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 sana. Naamini tumefanya mdahalo wa kistaarabu. Naamini tumejifunza mengi kupitia mdahalo huu. Yale mapungufu machache ya kibinadamu yaliyotokea kwa namna moja au nyingine ndiyo njia ya kujifunza kuboresha zaidi midahalo yetu ijayo. Kwa hiyo binafsi nimefurahi, na mimi naendelea kutoa ombi kwa Pastor Ndacha kwa mwaka angalau tukutane mara mbili, katikati ya mwaka na mwisho wa mwaka, ili watu wajifunze. Kwa hiyo kama mwezi wa 4 wa 5